Vitu zangu zitaharibika.
Kumaliza tu sasa.
Havi, you are a youth like me. Follow the right path. Follow the right path. Vaa hii kitu. Follow the right path.
Nitajuaje? Nitajuaje?
Haya, ndio hizo.
Eh.
Ndio hizo.
Haya.
Unaona?
Usitoi kitu. Unaona huyo mama?
Mbona naona ni kama sioni vizuri. Ni nini mbaya inanifanyikia?
Wapi? Huyu si ni mama yako kama si mama yako?
Naona ni kama sioni kusema ukweli.
Ndio hizo.
Usitoe hapo.
Nguvu za giza. Hawezi.
Ushindwe.
Daktari huyo
Hawezi.
Daktari ushindwe.
Daktari deal na yeye.
Mumeita hapa njama. Mtasambaratika. Mtaona giza.
Pole.
Mshindwe.
Pole. I receive.
Haya. Daktari deal na yeye.
Huyu mchawi huyu.
Nilichawi nani?
Ai.
Nilichawi nani daktari?
Huwa anatumia nguvu za giza.
Uko na evidence? Uko na evidence?
Ndio. Ndio. Wapi?
Ushindwe.
Ai.
Ushindwe.
Ai, ndio hiyo.
Daktari ana kitu anafanya.
Ndio hiyo. Nimemwadhibu, angalia nguvu zake.
Unachawi, unamchawi, unachawi mama.
Alikuwa anapata mshahara hivi. Kitu inakuja kwa akili ni hii mnyang'au. Hii mwizi. Maji ya kulala. Pale kuna kuku na kuna vitambaa za red. Hata ndaonyesha manyoya ya kuku iko pale. Hata makucha.
Nyumba.
Ya, hapo ako na besheni ambaye anaweka hivi maji inageuka inakuwa
Mimi nilikuwa na date mtoto wa mchawi.
Mrembo wangu alikuwa ananitumia pesa kutoka Ujerumani.
Na wewe hujui inafanyika aje. Anatuma yote.
Sasa mimi hata sikuwa naelewa kwa hata tulikuwa tunaongea na yeye vizuri, mambo ilikuwa inaenda. Ananiambia amepanga shughuli nyumbani hivi hivi. Sasa sikuwa naelewa.
Sharlet nilipata picha yake kwa simu ya Havi. Nikapeleka Pemba, Tanzania.
Pemba.
Nikaambiwa hiyo picha nitoe niweke hapo kwa uchawi wa mganga. Na akanipea vitu ambayo nitapea Havi akuwa anatumia ili Sharlet akuwa anampea pesa yote. Havi amekuwa akipewa pesa yote.
Mwache kwanza. Kujeni sawa, simameni na mnafaa kukuwa straightforward. Tusikizane. Mmaachwa lakini mnafaa kuwa straightforward. Iko sawa?
Wewe.
Wewe.
We mama, unaharibia msichana wangu maisha.
Kujeni hapa. Huyu mama huyu ndiye alifanya mambo yote. Kijana yake ndio huyo hapa. Amkeni. Si nimehurumiwa.
Mwenyewe hata hayuko smart. Hajui kuvaa.
Mbona vile amejiachilia?
Kwani pesa unapeleka wapi?
Sasa wote ulikuwa wapeleka wapi wewe?
Hata siongei.
Auongei.
Hata wewe kuongea.
Ongea tusikie.
Sasa mjataka tuongee, mmeanza kutupiga.
Mmetupiga mshatuumiza, ndio mnatuuliza tunaongea.
Haya, Haya, ongeeni.
Mmeshatuumiza.
Tuelezeni basi.
Tumehurumia na bado mko na mdomo.
Ongeeni sasa, mko na nafasi ya kuongea saa hii.
Pesa milioni 3.
Muongee, ongea.
Na hata amkai wenye wako na pesa.
Muongee.
Muulizeni msichana wenu, alikuwa ananitumia pesa, mbona angewatumia nyumbani? Mbona
Hapana.
Kama mko sawa, familia yenu kaa iko sawa, mbona mngetumiwa?
Mamako alikuwa atumie mimi.
Angalia, sisi kaa tunakaa shida.
Hiyo mama yangu ana shida.
Nyinyi wenye mnatumiwa pesa
Mamako alikuwa atumia uchawi.
Mama yangu ana mama yangu
Mama ya nani? Wachana na mtoto wangu wewe, wachana na
Mamako ndio shida. Mamako ni mchawi.
Tuheshimiane.
You are wicked.
Umetoa wapi maneno?
Sawa. Mumesamehewa, mnaleta tena kuteta.
Acheni hata mimi niongee.
Daktari, daktari tupange. Tujue what we are doing.
Acha niongee.
Yes, daktari. Kama kuna kitu kingine daktari tena tuambie, tunatamani kusikia.
Havi kuja hapa.
Havi, pita hapa.
Mama hapa HK.
Yes, daktari.
Acha niongee hata mimi.
Sawa daktari.
Naam. Sasa Havi ni kijana mdogo sana. Nikimwangalia miaka yake hata si mingi sana. Huyu ni kijana anafai, mi namuongelesha kama Daktari Mwanga.
Niliona alisema.
Ya, ni kijana mdogo sana ambaye ako na bright future.
Okay. Okay.
Ningependa nimpatie kitu ambayo itamsaidia kutoa uchawi, kutoa uchawi ambaye
Hapana. Hapana. Usikubali mtoto wangu.
Maybe umemfunga macho.
Usikubali.
kutoa uchawi ambaye imemfunga mienendo yake irudi mzuri na arudi akiwa mzuri, yani itamuosha na mtoe hiyo shetani ambayo ako nayo, imfungue akuwe kijana mwaminifu.
Havi, songa hapa mbele, mimi nitakuomba upige magoti usaidiwe.
Hapana.
Want to do your knees.
Sikubali.
Yeah.
Nishakinga mtoto wangu. Mnataka kumkinga na nini?
Umemkinga.
Havi nakubali hiyo pete nilikupea. Unaona hizi bango ziko kwa mkono na hii kofia, hiyo ndio kinga yako.
Kofia gani?
Wasikudanganyi.
Acha kubeba bangi. Hii kofia ama ile ingine?
Ah, wasikudanganyi.
Si tunataka pesa yetu irudi, apige magoti.
Hizi peke yake, si unaona inafanana yangu.
Havi.
Hizi zinatosha.
Acha niongee.
Nyota yako ilichukuliwa na mama yako. Au na nyota.
Mama yangu.
Mama yako hawezi kufanyia hivyo.
Wakati mtoto wako wewe. Wakati mtoto wako wewe.
Hapana.
Mama yangu ana uhusiano mbaya na
Sina.
Ana uhusiano mbaya na vitu mbaya.
Sina.
Harvey, Harvey, I'm talking to you as a fellow youth, eh?
Tafadhali.
Kwanza uko kadi?
Niko kadi.
Uko kadi?
No.
Uko kadi ama uko red card?
Niko kadi.
Uko kadi.
Ako yellow card.
Ako yellow card.
Kwa sababu ako na nguvu za giza ambazo zinamwandama.
Mtoto wangu ana
Oh, sasa yeye tena yellow card, hata sio red.
Ah ah. Ako yellow.
Niko kadi. Hakuna ya yellow ama ya red.
Uko kadi. Sawa.
Niko kadi.
So Harvey, uko kadi sawa, nimekubali. Kuja hapa mbele. Piga tu magoti usaidiwe. I'm your fellow youth, bro. Maisha yako usiharibu maisha yako.
Piga magoti.
Asi hatupigangi magoti.
Mwache mwache ajifanyie.
Wachaneni na mtoto wangu.
Piga magoti.
Usimlazimishe, ajifanyie mwenyewe. Harvey, unataka kusaidika ama unataka kuendelea kukaa kwa hizo giza, mama yako atanakufanyia vitu?
Mama yangu hana giza.
Sina giza mimi.
Haya, ndo uoneshane mama yako ana giza,
Usipige magoti.
Harvey.
sipige magoti basi.
Piga magoti kama huna giza huko kwenyu.
Hatupigangi magoti mtoto wangu.
Nataka kukusaidia nyota yako urudi.
Sikiza daktari.
Harvey.
Piga magoti.
Daktari amenitoa mbali, amenileta hapa nikapatana na mtoto wangu. Mbona wewe hutaki kusaidika?
Tumsikize tu.
Si unaamini mama yako ana
Piga magoti.
Usipige magoti.
hiyo manini mavitu zake.
Hatupigangi magoti.
Piga magoti basi.
Ampigangi magoti. Daktari.
Naam. Harvey, piga magoti, kuna kitu ambayo nataka kukupea, niko kwa hii mfuko. Na ndio hii hapa.
Nitajuaje
Piga magoti.
Mama yako
unataka kunipea nini?
Piga tu magoti.
alisema
Piga magoti.
Kama hutaki pia ni sawa.
Mama yako alisema
Hapana, usikubali.
Nionyeshe kwanza.
Usikubali.
Havi, si unapenda msichana wangu?
Usikubali kuchukua kitu yoyote.
Havi, unapenda msichana wangu mpendi?
Ama hata ikuwe ni mapepo, si yeye anampenda juu mama yake amemfanya hivyo.
Hapana.
Hata ikuwe labda sio kitu kama hiyo.
Hakuna kitu nimefanyia mtoto wangu.
Piga magoti kwa mapenzi ya msichana wangu.
Usikubali. Utakufa ukipiga
Lakini hiyo mapenzi mimi nimekataa. After hapa hakuna mapenzi yoyote hapa.
Hakuna.
Hakuna, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali.
Baada ya dhiki ni faraja. Nguvu za ushirikina inaanza zinataka kutoka saa hii kwako.
Piga magoti.
Piga magoti.
Haya.
Nitajuaje?
Piga magoti saidia.
Unapiga magoti ukiomba.
Eh? Venye tu ako hivyo, naomba umvalishe hii, si lazima apige magoti. Shika hii HK.
Ndio hii mkono yangu.
Haya. Mvalishe.
Sikubali. Sikubali.
Ati asikubali.
Mbona sikubali?
Kwa nini?
Mbona ama tumshike huyo
Guys, director wangu sijui kama anaona. Umesema ni mvalishe kwa mguu.
Mvalishe.
Kwa shingo.
Mvalishe wapi?
Kwa shingo.
Naweza vaa kidogo?
Ah, si yako HK.
Oh.
Eh, unataka kutetemeka.
Sikubali.
Huyu mama shike huyu mama.
Mimi nikivaa natetemeka.
Ah, nimekwambia umvalishe.
Utakufa. Havi sikubali.
Havi. Havi. We are doing this because we care for you. Toa hiyo kofia.
Toa kofia.
Ukweli, ukweli.
Toa hiyo kofia.
Nitajuaje?
Wewe vaa kwanza bro.
Nitajuaje? Nitajuaje?
Haya, ndio hizo.
Eh.
Eh, ndio hizo.
Haya.
Unaona?
Usitoe kitu. Unaona huyo mama?
Mbona naona ni kama sioni vizuri. Ni nini mbaya inanifanyikia?
Wapi?
Ai,
Huyu si ni mama yako ama si mama yako?
Naona ni kama sioni kusema ukweli.
Ndio hizo.
Usitoe hiyo.
Uchawi, uchawi kabisa.
Unaona umeivaa, usitoe hiyo kitu bro. Ukitoa hiyo kitu mama yako ataamka hapa. Kunaweza hebu toa tu kama mama yako ataamka, hebu kidogo. Daktari, nataka confirm kitu. Alivaa akaanguka, hebu nitoe.
Unaona?
Na hiki ai, hapana.
Bro, kuja hapa.
Sikubali.
Asikubali.
Sikubali. Utaniua.
Narudi vizuri.
Hadi atakuua.
Nikivaa,
Eh,
Hebu ongea.
vibaya.
Hebu ongea kwanza.
Sikubali. Havi utaniua.
Mwende wapi?
Utanimaliza.
Kwa kuzimu.
Aje mama.
Utanimaliza.
Yeye ndio unamwita huko kwa kuzimu.
Atakuua.
Eh?
Ndio na hiyo.
Vitu zangu zitaharibika.
Atakumaliza tu sana.
Havi, Havi, you are a youth like me.
Havi usikubali.
Follow the right path.
Ndio mawaidha alipewa.
Follow the right path. Vaa hii kitu. Follow the right path.
Yao. Unaacha mamako.
Follow the right path. Havi.
Sasa nitaacha mama yangu.
Havi.
Aje.
Usikubali Havi.
Mama yako ni mchawi na anafanya vituko.
Havi usikubali.
Sijajua, sijaona akifanya uchawi.
Usikubali.
Haujaona?
Hujaona?
Hujamuona?
Nitajua aje? Hapana.
Havi, usitoe hiyo kitu. Usitoe. Kaa nayo. Save your life. Acha mama yako afanye vituko zake, akitaka kusaidia atasaidika.
Lakini sasa naona sioni, ni kama naona, ni kama sioni, nashindwa.
Okay, unaona nini mbele yako? Saa hii unaona nini?
Naona watu wanaenda hivi.
Watu wanaenda hivi?
Naona ni kama naona ni watu wawili lakini
Ni mama yako huyo anaenda hivyo basi.
Ni mama yangu kweli.
Usitoe.
Unaona wakiwa ngapi?
Naona ni kama ni wawili ni watatu, siwaoni vizuri.
Eh, pepo ibilisi.
She's the one. Now you've seen. Hii ndio vitu ilikuwa inafunga familia yako.
Eh.
Ndio hii.
Habi, usitoe hiyo kitu.
Naam.
Daktari atakwambia kama utatoa ni saa ngapi. Achana nayo.
Lakini sasa
Unaona nini hapo sasa hivi? Ndio ni kama unasema uoni, ni kama unaona. What are you seeing? Ongea tu kitu unaona.
Naona vizuri, naona mama yangu.
Unaona vizuri. Unaona mama yako anafanya nini?
Naona mama yangu. Naona anatetemeka tetemeka nashindwa.
Ushamuona hivyo before?
Ah, hapana. Sijamtarajia yako kitu kama hiyo, sijaonako kitu kama hiyo before.
Mtolee. Nataka tumalizane na yeye hapa tu saa hii. Mtolee hizi, mtolee pia hii. Daktari, huyu mama amesema atiende alipea Havi hizi vitu.
Naam.
So nataka utamrudishia juu ni bangoli yake labda amevaa kwa muda mrefu, but I want you to uziweke tu sawa, tumpatie. Hiyo kofia ulikuwa nayo umetupa wapi?
Kofia ndio hii.
Hii haina kitu.
Hizi ndio zilikuwa amempea afunge
Kuna ile alikuwa amevaa ya pembe juzi daktari.
Hata inaona iko na pembe mbili hapa, leta yeye. Hizi ni mali ambazo alikuwa amepea kijana wake, hizi amfunge. Na hii kwa kumfunga ilikuwa inafanya bado Sharlet anamtumia pesa hata yako hakuwa anaona.
So daktari anasaidika na nini akifanya mtoto wake hivyo? Ndio huyu we, hii ni uchawi mama yako. Kama uelewi nini endelea hapa ni uchawi. Your mom is a witch.
Sielewi vizuri.
We need to handle this.
Naona ni kama niko kwa reality ama sijui naota.
This is the real you now. Hii with time ukioga daktari atakupea instructions. Mimi sijui daktari will instruct you. So daktari, Now that tumegundua shida ndio hii, tufanye aje?
Naam. Sasa hizi vitu nitachoma.
Okay.
Yeah. Hizi vitu zake nitazichoma. Alafu naenda sasa nimguze hivi arudi normal. Akisharudi normal nimwambie siku ambayo tunataka mali na title na vitu za Sharlet. Umeona? Nimguze arudi normal, atuelezee, nimwambie hata si siku tatu. Vitu sasa tunataka na siku mbili.
Hours.
Yeah.
In fact daktari, hours.
Hours.
Daktari, huwezi fanya na masaa?
Acha nimpatie basi masaa 8 hours Yeah.
So unaweza fanya na masaa? Do it in hours.
Naweza.
You don't need to take 2 days when you can do it in 1 hour.
Sasa ndio hiyo arudi, ndio hiyo.
Hi. How are you?
I'm fine.
You know me?
Yeah.
Shai niona?
Yeah.
Shida yako ni nini?
Siwezi ongea. Bado.
Daktari, paka hata sauti imechange. Huwezi ongea?
Bado, bado.
Bado. Unafanya nini?
Niko sawa.
Uko sawa. Uko sawa kabisa. Unajua ule kijana?
Namjua.
Ni nani huyo?
Ni mtoto wangu.
Ulikuwa umemfanyia nini?
Huyo nilikuwa nimempea nguvu za giza.
Afanyie nini?
Anatumia kupata pesa mingi kutoka kwa watu.
Hizo pesa akipata inaenda wapi?
kwa njia ambayo si halali.
Hizo pesa inaenda wapi? So kuna watu wengine wenye umefanya kando na Sharlet?
HK Amekuwa akifanya hivyo tu, tukipata pesa yetu tunafanyia uchawi, lakini hazijakuwa zikitusaidia.
So uchawi inasaidia ama isaidii?
Haisaidii. Haisaidii. Haisaidii.
Na kwa nini unaifanya?
Ni shortcut tu ya maisha. Maisha imekuwa ngumu. Yeah.
Kwa hivyo uko mboka.
Nilitaka mtoto wangu akuwe na pesa mingi, apate kazi nzuri, na hiyo pesa mingi msaidie.
Kuja, kuja, kuja uongelelea hapa. Hata nini kama naweza mcommand. Kaa chini.
Shetani ametulia.
Simama. Daktari, si unipe nguvu kidogo, wacha nishikilie hii. Kaa chini. Simama. Kaa tena.
Na mnanitesa.
Leo HK.
Mimi nikiweza kuwa na hizi nini zako daktari, mimi watu watajua wajui.
Uko na power.
Sasa niko nayo.
Uko na power.
Nataka power.
Ndio power umepata.
Na nimepata power.
Umepata power.
Sharlet, sishangae, si unajua mimi mambo yangu. But si unajua. So, hebu simama. Ruka ruka. Mzee, unajua mimi na enjoy. Anyways, so hebu kaa chini, kaa chini alafu ukiongelesha wakubwa unafaa kukaa, piga magoti. Sasa hebu tuambie hizo vitu tunapata aje? Na hiyo uchawi ulikuwa unatumia pesa ukipeleka wapi? Sharlet, sikiza kwa makini.
Ulifanyia nini kwanza Sharlet? Mbona anatumia kijana yako pesa, atumii wazazi wake, hatumii anyone? Hawatakupiga, ongea ukweli. Ulimfanyia nini?
Sharlet
Na ulimfanyia siku gani? Wapi?
Sharlet nilipata picha yake kwa simu ya Havi.
Picha.
Nikapeleka Pemba, Tanzania.
Pemba.
Nikaambiwa hiyo picha nitoe niweke hapo kwa uchawi ya mganga. Na akanipea vitu ambayo nitapea Havi akuwa anatumia ili Sharlet akuwa anampea pesa yote. Havi amekuwa akipewa pesa yote. Lakini kila akitupea lazima tuende tu renew kwa mganga.
Kwa mganga.
Ndio iendelee kukuja kwa wingi.
Havi alikuwa anatumia.
Sasa haijakuwa ikitusaidia. Hiyo pesa haijatusaidia.
Havi alikuwa anatumiwa 90,000 kwa mwezi.
Ndio.
Alikuwa anakupea ngapi?
Alikuwa ananipea tu kama yote tu. Tunabaki, anabaki na kidogo, ananipea kidogo. But hata yeye yenye alikuwa anabaki nayo haikuwa imsaidia.
Na shamba ilisemekana mlinunua shamba ya 1.5 eh?
1.5.
Hiyo pesa mlikusanya kusanya mkafikisha hiyo. Na shamba iko wapi?
Shamba hakuna.
Shamba hakuna. Daktari ulisema shamba iko.
Shamba iko.
Iko wapi? Oh, bado unadanganya?
Shamba iko.
Haya, wacha nisiingie ndani sana juu utaumia. Now, okay, hebu tuelezee, ukapeleka Pemba,
Sasa tumekuwa tukirenew uchawi kila mwezi.
Kila mwezi.
Yeah.
Mwezi hata si mwaka, mwezi.
Ndio akuwa anatuma pesa kila mwezi.
Na hiyo pesa imesaidia Havi kwa njia gani?
Sijaona akisaidika kwa njia yoyote.
Na kwa nini ukaenda kuchukua? Nani alikuwa advice kwenda kuchukua uchawi?
Unajua lazima tu hao watoto wetu wenye wako majuu lazima wafanyie hivyo ndio watume pesa. Ndio maana unapatanga.
Wewe kuna mtoto wako majuu wewe.
So unafanyia watoto Unafanyia watoto wa watu hivyo.
Si girlfriend wa Havi. Eh. Hata utamuoa nikirudi huko.
Siwezi.
Ati?
Never. Ati?
Unataka niambie daktari adili na wewe?
Hapana.
Haya, endelea na kuongea. Ama simama kwanza, simama. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Imba. Imba.
Haleluya, hosana.
Huyu anaweza kuwa wa Mungu. Daktari ama ananipima, ananiimba ati haleluya hosana.
Sawa. Ombi langu
Bwana wangu peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Peke Twende.
Ombi langu Bwana wangu peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
uwe nami.
So uwepo wa Bwana uwe nawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakombolewa katika jina la Yesu.
Nitakombolewa.
Sema amina.
Amina.
Sema mimi.
Mimi.
Sema jina yako. Mimi.
Mimi Felistas.
Wewe Felistas.
Yeah.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nataka.
Nataka.
Kuacha.
Kuacha.
Uchawi.
Uchawi.
Utatuletea picha yake yenye ulipeleka Pemba lini?
Nitaendea tu, nitaleta.
Ataendea madawa zingine akienda.
Hapana.
Akijaribu msumari moto.
Sitaendea. Hata kila kitu tutarudisha.
Nitarudisha.
Yeah.
Daktari.
Naam.
Mimi nimeridhika, nimefurahi. Hii fimbo nitakuwa nakaa nayo kila siku.
Ah, hii iko na power. Leo umepata power leo.
Najisikia nikimguza atashtuka.
Atastuka. Unaona?
Daktari, si ukuwa unanipea hivi kila siku.
Power lazima upewe power.
Mimi nikimguza asongi.
Hebu mguze.
Sina power.
Wewe huna power.
Bado hizo mauchawi hazijatoka.
Hazijaisha bado.
Bado hajatolewa kabisa. Hiyo ni mimi nimefanya. Daktari anafaa kufanya hiyo process. Havi. Your mom. Now you are in your senses. I can see umetulia kwa sababu unajiona uko back to your senses.
Naona afadhali sahi.
Ulikuwa unatumika tu. Pesa hata wewe mwenyewe.
Kusema ukweli sikuwa najua nini inaendelea. Mrembo wangu alikuwa ananitumia pesa kutoka Ujerumani.
Na wewe hujui inafanyika aje. Anatuma yote.
Sasa mimi hata sikuwa naelewa kwa hata tulikuwa tunaongea na yeye vizuri, mambo ilikuwa inaenda. Ananiambia amepanga shughuli nyumbani hivi hivi. Sasa sikuwa naelewa. Mambo ilikuwa inaenda vizuri. Nashindwa aje.
Pesa hatuko tunakosa pesa. Yeah, ni hivyo tu.
Nataka wewe sister yako. Kesho utamleta?
Nitamleta.
Daktari. Malizia hii mambo twende. Mimi siwachilia hapa, niko na wewe leo. Leo we are my remote. Hebu nione. Daktari endelee.
Naam, HK. At least tumefanya leo jambo. Tumefanyia mtoto kijana deliverance. Naona mashetani leo zinaongea, zinakiri, zinatubu.
Ama endelee kuongea kwanza. Ama hiyo ilikuwa ya siku nyingine. Daktari, mimi nataka nikuwe nafanya hivi kila siku, anaongea vitu. So kila siku utakuwa unanipea power, anaongea ingine. Daktari, unajua ungefanya hii mambo mapema. Hata
So, Havi venye tumesikia, kesho alete dada yake. Alafu kesho tutaanza hiyo process ya mali yote irudi.
Kwani mpaka nishike hii ndio nikuwe na nguvu daktari? Mbona nikifanya?
Lazima ushike hii ukuwe na nguvu. Si unaona? Power iko hapo.
Si daktari aniwachie hii fimbo. Ndio mimi nilikuwa nakuja na nyinyi tunafanya mambo kama hayuko.
Nataka kuwa daktari.
Ukuwe daktari pia.
Sitaki kuwa daktari. Ile tunataka tukiongelesha mtu atuongeleshe vibaya.
Tunampiga na power ya fimbo.
Unamtibu hapo hapo.
Tunampiga na power. Okay, daktari, malizia alafu Charlotte ako hapa. Nitaomba tuongee kidogo. Alafu tuone kesho.
Ndio.
Kuna mambo yenye nataka sana daktari uongelelee kuhusu mama Charlotte na Charlotte. Hivyo hivyo. Najua daktari unanielewa. But Ufunga kwanza kwa saa hii.
Nakuelewa.
Naona mzee amenyamaza sana. You said mzee ananga mambo mingi. Lakini mzee Ile kazi unafanya si unitafutie connection.
Mzee ana mambo mingi.
Yeah, inanga wengi.
Hiyo inanga wengi. Hiyo kazi yao hawajawahi advertise. If you know, you know.
Na pia leo HK sijui kiatu hiyo namna gani ama fans wajaona.
Amerogwa.
Ah, mimi siwezi rogwa mimi. I cannot be witched. Hii
amevaa suti na side moja amevaa flota. Side ingine amevaa hii ni sharpshooter ambayo ina ni sole ina ama ni nini? Hii ni swag gani?
Daktari, nilikuwa najisikia tu leo kuvaa hivi. Lakini daktari niligongwa na mawe hapa.
Oh.
Sasa nikaona sitaki kuvaa nini zote mbili.
Hazifanani.
Nikaona nivae hii yenye imepigwa na mawe. Ikuwe hivyo. Unajua huko kwa milima kuna tulipima kwa milima huko. Alafu hii ikaa hivi. So but niko sawa daktari.
Oh, sawa. Sawa.
Watu wangu nilipigwa na mawe, so niliangukiwa na mawe. Si uniambia ulifikiria?
Umerogwa hata wewe.
Hapana, mimi ni ngumu nikiwa na daktari, ukiwa na huyu yeye ni kila kitu.
Haturogangi watu hatujui.
Oh, mnaroga watu mnajua peke yake.
Charlotte ulikuwa unamjua aje?
Umekubali ulikuwa unarogana.
Kupitia kwa Havi.
So
Huwezi roga mtu hujui.
So kumaanisha mtu anafaa kukaa mbali na watu. Juu watu wakikujua wanaweza kuroga.
Kweli.
Kai.
Naona
Sasa huyu kijana wako ataipata bibi kweli?
Amefunguliwa.
So ulikuwa umemfunga ukijua.
Nilitaka niletee mali.
Nakuletea mali.
Unaona umeletewa mtoto wako.
Na hiyo mali umepata.
Sasa umeletewa shida.
Umeletewa shida tena nyingi tena.
Daktari. Naona unasikia njaa.
Mimi nitachomoka.
Yes, daktari.
Alafu kesho nakuja tuendelee.
Sawa daktari.
Niambie Charlotte siku zimebaki kadhaa apate haki yake.
Nashukuru sana.
Everything daktari, mshughulikie kwanza apate vitu zake. Akishapata sasa tunaweza endelea na hizo vitu zingine zote.
Sawa.
That is to mean kesho apate haki yake.
Sawa.
Then sasa after kesho we can follow up mambo ya familia nini, tuone wapi kuna dots, si ndio?
Lazima tuongee.
Apatane na ndugu zake wengine.
Oh, kuna wengine?
Kuna wengine.
Oh.
Wadogo wake.
No problem, watapatana.
Mambo ni mingi HK.
Charlotte, through me, you've seen your real mother. You've seen that your dad helped you na hukuwahi jua, but kuna mambo mingi yenye tunafaa kuongea. Sawa? I'll have a meeting with you, your mom and dad. Then you and me. Sawa?
Okay.
Sawa. So daktari, asante sana for the day.
Naam.
You always carried it. Nashukuru sana. Then nitakupeleka kwa daktari. Itashughulikiwa ujue kama usikuwa ati ukitoa kuna shida. Daktari will handle it. Sawa sawa. Kubali tu kuwa mtu mzuri. Si you can see life ingine mtu ako sawa.
Sawa sawa.
Si uko sawa saa hii?
Niko sawa.
Utarudi kwa uchawi tena?
Hapana, nimeokoka.
Umeokoka? Bado. Nakujua. Macho yangu ya kiroho inakuona wewe. Inapokuangalia hivi umejaa dhambi.
Hauna power.
Sina power. Sitaki kufanya hiyo mchezo sasa hivi, sina ile Daktari hayuko.
Power imeenda.
Naweza leta noma hapa. So mimi nitakuomba hivi. Daktari umesikia amekuongelesha, si ndio?
Ndio.
Na amekwambia vizuri ucooperate. If you cooperate, nobody will be hard on you. Sawa sawa?
Sawa.
Kesho nitakutembelea kwako nyumbani. I'm your visitor tomorrow. Ukitaka ambia wale wachawi wako kuna mtu anakuja kesho, mumwangushe. Sawa?
Sawa.
Yes. Tuonane. Bye.
Bye.
Auendi na Havi tena? Havi?
Hamtaki sahi ana.
Havi hata ukienda na yeye hakuna kitu anaweza kufanyia. Now,
Yeah.
Charlotte, we are here because of you. Pia huyo kijana bado umemsaidia. Unaona venye sasa umemsaidia, yeye ajui kama umemsaidia. Unajua hivyo? Hata wewe amini ati through you yeye alisaidika akatoka kwa hizo mauchawi mama yake alikuwa amemweka. The same way you never believed your dad helped you. Unaona? But I know we will have very many sittings today mkienda home. Mkae sasa chini kama familia. Mzee, I think now it's a high time uambie sasa your family. Kama kuna vitu wanafaa kujua. Of course not everything, but what they need to know. As for you, nitakuomba kwa leo hautaenda na yeye. Lakini tukiongea muelewane, mtoka yeye ni mtu mzima, si mtoto mdogo unasema tunambeba unampeleka. Si she can decide where she wants to be. Na niko sure atarudi kazi, si ndio? Yeah, so tutaongea. From here tutakuwa tunafanya constant communication, tujue tunasaidiana in which way, in which way, si ndio?
Yeah.
So I think for now mimi nitawaacha. Nitaomba tu muende nyumbani vizuri, muongee, muelewane, si ndio? Mchukulie pia kama mama, mchukulie pia kama mama. Msiache upendo ya ndugu na dada kwa sababu umepata hiyo mama. He's still your father. Mumusikize. Yeye ndiye amewasaidia mpaka mahali mmefika. Sawa sawa. Watu wangu nawapenda sana. Tupatane next time tukifuatilia the next thing tujue kunaenda aje. For now, nyinyi kuweni fiti. I'm happy because they are winning and tomorrow Charlotte will get whatever is rightfully hers. Then now we can do the rest. 0723 815 131. Anytime, reach out to me. Bye bye for now. So tunaweza chomoka, ndio?